Jambo la nane linaloweza kuzuia nguvu ya kutimiza ndoto za mtu binafsi, hofu ya kukosea. Unakuwa mtu ambaye una hofu kila mara kukosea. Unasema nikiwekeza makuta yangu hapa, hakika nitaomba, mara nitafilisika, mara biashara haitafanya vizuri. Hapo huwezi kufikia ndoto zako, maana malengo ni ndoto ama maono mtu alionayo inamlazimu aweze kuteki riski, ni lazima na ni muhimu. Mara nyingi hofu ya kukosea ni kizuizi kikubwa kwa mtu kuziishi ndoto zake. Ukiwa na hofu ya kukosea kila mara, ni ngumu sana kufikia ndoto ulionao katika maisha yako. Epuka hofu, anza, chukua hatua na uendelee mbele. Uteki riski na utaangalia mambo yanabadilika. Mara nyingi tunaogopea vitu ambavyo haviwezi hata kutokea, sababu tumejiwekea si wenyewe hoga na hofu pamoja na mipaka. Ukisema utafeli, lazima utafeli tu. Kwa hiyo epuka hofu ndani yako. Kila mara za kukosea hizo uweze kuziondoa ndani yako, uweze kujenga mtazamo chanya. Unajua, nikiwekeza hapa nitafaulu, nikifanya hivi nitafaulu. Hata kama haifaulu, uweze kujifunza kupitia ile kosa ambalo uliweza kulifanya, maana huwezi kushindwa kitu kama hakuna sababu ambayo imeacha kile kitu unashindwa kukifanya. Lazima kutakuwa na sababu ambayo imeacha kile kitu umeshindwa kukifanya, eza kutumia ubora wa hali ya juu, ndio maana umeweza ukishindwa. Kwa hiyo usiwe na hofu za kukosea, wewe ifanya. Ukikosea utajirekebisha, maana kukosea ni kurekebisha.